Siara,
Abe mwalimu.
Hivi Rose na wenzake una taarifa nao?
Hapana ticha.
Mnafahamu fika kwamba hatafanya mtu mtihani ambaye hana alama mlimbiko. Hivyo basi, mwambieni Rose na wengine wasioingia darasani tusije kuonana mabaya. Pili, kesho ni siku ya mwisho ya kukusanya ile kazi ya sauti za wadudu. Sawa?
Sawa.
Hivi Rose, unajua kama alama mlindiko zimetoka na kwenye jina lako kuna deshi tu?
Sasa hilo linakuogopesha nini?
Ina maana uko tayari kurudia masomo au kuacha chuo?
Sina maana hiyo Mariamu, ila hapa mjini kila mtu anaishi kwa mipango yake.
Wewe. Hiyo mipango gani?
Mipango hiyo hiyo unaijua wewe.
We! Ila sio kwa Mwalimu John. Mwalimu noma yule.
Anaonekana mjui huyu.
Nyie tulieni. Tutakuwa wote kwenye chumba cha mtihani.
Sawa. Tusijue. Haya vipi? Mjini tunaenda saa ngapi?
Wewe tu, muda wowote mimi niko tayari.
Basi sawa. Ngoja nikajiandae tuondoke. Baadaye.
Haya, poa. Usichelewe.
Haya.
Yaani mimi nawahakikishia. Mwalimu John, nimeshamweka hapa. Kwanza kesho tuna test. Tunaenda wapi?
Mimi niache tu nikasome.
Tusome nini na nyie? Mwalimu.
Rose.
Samahani mwalimu. Alama mlimbiko zimetoka ila zangu sijaziona.
Rose, si unajua sheria kuzipata alama hizo?
Sawa, lakini
Lakini nini?
Nilikuwa naumwa.
Sasa kutoa taarifa kwa kiongozi wako.
Samahani mwalimu.
Hata hivyo muda umekwisha.
Ahadi kwanza. Vipi kuhusu alama zangu?
Hili sio swala la kujadili tena. Nafikiri majibu unayo tayari.
Sawa, lakini
Nitakupatia.
Baby, nimefurahia sana penzi lako.
Yes.
Natumai kuwa utanipa yeye.
Umeipata, usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia.